Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kweli nimepata hizo skendo kwamba mimi am dating Diamond na vitu kama hivyo, na hii yote imekuja baada ya mimi kwenda kwenye birthday ya Nasibu. Lakini kuna baadhi ya vitu vinavyoendelea mitandaoni. Mi Nasibu siwezi kudate naye kabisa, yani. Mi namchukulia tu kama msanii, napenda kusupport kazi zake anavyokuwa ametoa video na vitu vingine. Hata sometimes tukiitwa kwenye video na uwezo kwenda kufanya naye kazi. Inasemekana kwamba Instagram mimi najiita Mama D au Mrs D. Kujiita Mama D au Mrs D haimaanishi kwamba ni Nasibu. Hapana. Mimi nina boyfriend wangu. Sasa kwa hiyo kila tukiandika D itakuwa inamaanisha ni Nasibu. Kwa mwanaume ambao ni mmoja tu kwamba Diamond ndio inajulikana ni D. Kuna wanaume mbona wengi unaweza, yani vitu kama hivyo. Kiukweli yani mimi nina boyfriend wangu na ndio waga naita D ni kumaanisha kwamba boyfriend wangu. Lakini kwa sababu Watanzania wanajaji vitu wanavyovijua wao wenyewe, ndio hivyo. Na hiyo yote inasababishwa na Hamisa, kwa sababu Hamisa alishawahi kutembea na my ex boyfriend Mwami, na baada ya mimi kuonekana kwamba nimeenda kwenye birthday ya Nasibu, anawatuma watu kwamba waweze kunitukana akijua kwamba mimi naweza kulipiza kisasi. Na inasemekana mpaka sasa hivi kwamba mimi nina mimba ya Diamond na vitu kama hivyo. Vitu ambavyo sio vya kweli, hata mwenyewe vinakuwa vinaniharibia mpaka kwa wazazi wangu. Alafu sijawahi kuwa na skendo ya kudate na msanii wa aina yoyote ile. Tokea ni hivyo nimeanza kujulikana na vitu kama hivyo. Baada ya mimi kwenda kwenye birthday ya Nasibu, niliposti Instagram yangu mwenyewe kupitia page yangu, ambayo kwa sasa hivi sina Instagram, nimeifunga page yangu. Nikaanza kuona kwenye hizi page nini, hizi page za udaku. Kwa TZ Shedroom, kwa Lady Na na hizo page nyingine, sijui udaku na vitu kama hivyo. Nikawa nashangaa hivyo vitu vyote vinatokea wapi? Kwa ndo hivyo. Kwa neno la mwisho kwa mashabiki zangu, wasichukulie hizo vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, kwa sababu sifikirii kwanza kudate na msanii yoyote wala kuja kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii yoyote yule. Kwa hiyo wao sio kwamba kila kinachokuwa, sio mashabiki zangu tu, hata kwa jamii nyingine ambayo inatuzunguka sisi. So wao wanafikiria kwamba kila kinachoandikwa Instagram ama hiyo mitandao mingine vinakuwa vina ukweli. Si kweli. Kwa sababu inatuletea matatizo mpaka kwenye vitu vingine sehemu mbalimbali. Hapana, kama unavyoniona tumbo langu. Sasa hiyo mimba jamani nitaiwekea wapi? Siwezi kuwa na mimba ya Nasibu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.